Somea mstari wa 10. Bible inasema kwa kuwa mwana wa Adam alikuja, mwana wa Adam alikuja. Some people don't know that Jesus only came, he was not born. You also came, you are not born. To be born is a human language inayomaanisha mtu aliyepitia mahali fulani akakuja. There are some languages we use as human beings, lakini katika ulimwengu wa roho hazinanga maana sana. Kama kusema mtu alizaliwa. Kuzaliwa maana yake ulikuja. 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 And before we came, where were we? Come on somebody. Kabla hujakuja ulikuwa wapi? Jeremia anaambiwa na Mungu vizuri. Mungu anamwambia Jeremia, Jeremia, kabla hujaingia kwa tumbo la mama nilikujua Jeremia. Sema amen. Sasa alimjuaje? Walikutana aje? Walijuana namna gani? Nilikujua kabla haujaingia kwenye tumbo la mama yako Jeremia, nilikujua. Haleluya. Haya maandiko ndio yananisaidia kuelewa we only came and we will go. We are only visiting and we will go back. There is a purpose. Kuna kazi ulipewa uifanye ukikuja duniani. Women and men, not men. And you must discover the purpose why you came here. And you discover kwa nini ulikuja duniani, you can never be rich. Because utajiri unakuanga when you discover the reason and the purpose why you came here in this world. Kuna waliokuja maaskari watulinde. Kuna waliokuja washona nguo watushonee tufae. Kuna waliokuja kuanzisha mahoteli tukule. Kuna waliokuja kuwa madereva wa magari waendeshe magari watupeleke. Kuna waliokuja wawe madaktari tukiwa wagonjwa watuponye, watundunge mashindano tupone. Kuna waliokuja wawe wanasiasa iti nchi kwa kisiasa. Kuna waliokuja wawe ni wakulima walime chakula tupate. Kuna waliokuja wawe ni maloya ili watusaidie kesi. Kuna waliokuja watufahamishe kwamba kuna Mungu mbinguni na ni Mungu wetu. Kuna waliokuja na kusudi. Usipoelewa kusudi uliokuja nayo duniani utateseka mpaka ufe. Because kipawa cha mtu, sikiza kwa makini, kipawa cha mtu, talanta ya mtu, nyota ya mtu ndio inamtengenezea njia ya kufaulu. Haleluya somebody. So unakaa pale hujajielewa, muda unaondoka, muda unaenda. Discover haraka. Mfanyabiashara jitambue. Wewe ulioitwa kuimba nyimbo kama kina wandugu wanaoimba, jitambue haraka. Wewe ulioitwa sijui wewe mwalimu, enda college haraka. Wewe ulioitwa kuwa manager, anzisha kampuni yako haraka. Muda unayoyoma. Usipotambua nyota, maandiko yanasema the gift of a man maketh a way for him and it makes him to sit with the kings. You only sit with the kings when you discover your gift. Please, I pray in the name of Jesus. Kazi ya wachawi ni kufunika. Kinaitangwa kifuniko cha kichawi. Kinafunika nyota yako huwezi kuitumia. Kinafunika akili huwezi tambua kipawa. Kinakufunikia tabia. Unakuwa na tabia mbaya, ile yako imefunikwa. Watu wanakukataa sababu ya tabia uliyotumiwa, lakini tabia yako nzuri ishafunikwa. Mungu akusaidie ifunuliwe leo katika jina la Yesu. Aki, Mungu akusaidie in Jesus name. Sasa kipawa kinaweza funikwa. Na kikifunikwa unahangaika sana. Ishara ya mtu kipawa chake kilichofunikwa ni roho ya mateso, ni roho ya mang'ang'ano, ni roho ya kuonewa. Ukiona unaingia mlango unafukuzwa. Ukiona unafanya kazi unatumiwa vibaya. Ukiona unafanya mambo na iendelei, elewa kipawa chako kishafunikwa. Ondoa kifuniko cha kichawi katika jina la Yesu. Hebu sema katika jina la Yesu. Kifuniko cha kichawi kilichofunika baraka zangu, pasuka vipande vipande katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen, amen, amen. Kusudi Yesu alikuja duniani lipo. Yesu hakuja tu tukue na birthday zake. Yesu hakuja tukue tu na Pasaka. Yesu hakukuja tuanzishe ma Bible school. Yesu hakukuja tuanzishe religions in the world. Yesu hakukuja duniani niwe mhubiri na tangaza tangaza. There was a purpose why Jesus came. If you don't discover the purpose of Jesus, you are out for a walk. Am I talking to somebody in the church? If you don't discover why Jesus came, you are just sitting there waiting for jua itue, ule na ulale na uamke tena. You do that. There is a purpose why Jesus came in this world. And that purpose is very important. Amen. Kwa kuwa mwana wa Adam alikuja kutafuta na kuokoa. Kutafuta na kuokoa. Kutafuta, which means ilimtake time kutembea tembea mabonde na milima na misitu na njiani na popote in the spiritual, akitafuta, akitafuta ili afanye nini? Aokoe. Kuokoa ni kufanya nini? Kuokoka ni kunusurika. Sema amen. Wakati umenusurika ajali, unasikia mlikuwa na gari ikapingirita ikaanguka, watu wakafa 9, manusura wakakuwa 3. Am I talking with somebody in the church? So Yesu alikuja kuwanusuru watu. Watu fulani ambao walikuwa wapi? He came to save, to seek and to save. Sema amen, mtu wa Mungu. Na usipoelewa hivyo, hautaomba vizuri, hautaimba vizuri, hautamwabudu vizuri, kwa sababu alikuja kutafuta na kuokoa. Bible inasema kilichopotea. Kwa hivyo kuna kilichopotea ambacho Yesu alikuja kukitafuta ili akiokoe, akiondoe mikononi mwa yule ambaye alikichukua na akakipoteza, akiondoe kwa nyumba ya yule alichukua na akakifungia pale, akitoe kwa shimo lile ambaye alioiba akaliweka ndani, akakiondoe kwenye maficho. Leo ninakutangazia katika jina la Yesu, mateso unayoyapitia ni sababu nyota yako iliibiwa. Ninaamrisha nyota yako irudi, nyota ya mafanikio, nyota ya afya njema, nyota ya ndoa yako, nyota ya utajiri. Ninaamrisha ikurudie leo. Sema njoo. So sisi hatukujua kutafuta vizuri. Sema amen. Alikuja kutafuta kilichokuwa kimeibiwa na shetani. Na leo ndio nakwambia kazi yako iliyoibiwa na shetani inarudi katika jina la Yesu. Kazi yako iliyopotea inarudishwa kabla ya masaa 12. Inarudi leo kabla hujalala saa 4 ya usiku. Inarudi leo, utajiri wako unarudi. Inarudi ndoa yako kabla ya saa 6 leo. Inarudi safari yako kabla ya kesho. Utapigiwa simu, utaambiwa safari imerudi. Utapigiwa simu, utaambiwa pesa yako ichukue kesho. Utapigiwa simu, utaambiwa nilikuwa nimekuweka blacklist, lakini nimeamua kukutoa blacklist. Utapigiwa simu, utaambiwa ile kazi ilikuwa imepeanwa, sasa ni kazi yako irudie tena. Ipokee katika jina la Yesu aliye hai. Yesu alijua kuna kitu umepoteza. Wakati anaokoa wanadamu, anawaambia mnikubali ni mimi. Wakati anasema nyota yako imepotea, anajua nyota ilipotea. Alisema mwanamke akipoteza shilingi moja ataacha zile zingine, aanze kufankia, aanze kufankia ili atafute ile shilingi moja iliyopotea. Alikuja kutafuta kilichopotea ndani yako. Alisema unaweza poteza hata kondoo, akaacha kondoo 99, anaenda kutafuta moja iliyopotea. Kilichopotea, kilichoibiwa, kipawa chako, kipawa chako, unabii uliopotea, unabii uliopotea, maono yaliyopotea, maono yaliyopotea, ndoto za Mungu zilizopotea zikarudi katika jina la Yesu. Ile baraka yako iliyopotea hautatoka kanisani bila kuipata tena. Ile promotion iliyopotea hautarudi bila irudi tena. Nilosema biashara iliyopoteza wateja, biashara iliyopoteza wateja, biashara iliyopoteza wateja, ninaamrisha wateja wa zamani waanze kuikumbuka, waanze kuikumbuka. Ndoa iliyopoteza upendo, iliyopoteza upendo, iliyopoteza upendo, ninaamrisha irudi tena. Kilichopotea kirudi katika jina la Yesu. Hebu sema kilichopotea kinirudie leo, kinirudie leo, kinirudie leo. Sema mara tatu, sema kilichopotea kwa jina la Yesu kinirudie leo, kinirudie leo. Kilichopotea kwa jina la Yesu kinirudie leo, kinirudie leo. Kilichopotea kwa jina la Yesu kinirudie leo, Nirudie leo. Piga Yesu makofi mazuri, mwana wa God. Ukienda nyumbani, kutana na habari njema katika jina la Yesu. Ukienda nyumbani, simu yako ikaingia habari njema kwa jina la Yesu. Ukienda nyumbani, ukakuta rafiki aliyekurejesha baraka. Ninaondoa mikosi katika maisha yako. Ninaondoa mikosi katika jina la Yesu. Ninaondoa mikosi inayokufuata. Ninaamrisha nuksi zinazofuatana na wewe siondoke kwa jina la Yesu. Nuksi ambayo inafuatana na wewe, ulioiwekewa ukiolewa, ulioiwekewa kwa biashara, nuksi uliowekewa kwa mahusiano, ikakuachilie. Hebu sema niachilie, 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 niachilie. Nuksi. Walijua wewe ndio utaleta heshima kwa familia. Ulipomaliza shule, wakaamua wakuwekee mikosi na nuksi katika mambo yako. Sio kwamba milango haifunguki, inafunguka, lakini muda kidogo inafungika. Sio kwamba upati wafadhili unawapata, msaidizi sponsor anakuja, lakini muda kidogo, yani inakuwa ni kama moto wa nyasi, anaondoka anakuacha. Unaonjeshwa lakini haumezi, unaonja lakini haumezi, unaonja lakini haumezi. Kuanzia leo, kila roho ambayo inakusababisha uteseke, hiyo roho inayosababisha uteseke, hiyo roho inayosababisha uonewe, hiyo roho inayosababisha ukataliwe, iondoke iende katika jina la Yesu. Sema niachilie. Kila mtu hapa namuona akiwa tajiri. Mchawi uroga baba kwanza. Baba asiporogeka wanaroga mama. Mama asiporogeka wanaroga watoto. Watoto kama wana ulinzi wa kutosha, nafikiri pale kulikuwa na loophole, watoto wakilogeka wanajua wakiroga mtoto hamtakuwa na amani. Because kusudi la wachawi ni kukosesha wewe amani. Wakiroga watoto waone warogeki, wanarogaga mfanyikazi kama yupo. Mfanyikazi anaanza kufanya vitu kule zilete hasara. Kama mfanyikazi hawezi rogeka, wataroga ng'ombe ama mbuzi ama shamba, mwanze kusumbuka kwa shamba. Walisharoga watu wakakuta warogeki, wakaamua wacha turoge kimoja kitakachowaletea matatizo kwa nyumba. Na mimi naamrisha chochote walichokiroga kwenu kinachokukosesha amani, tunatuma fire pale katika jina la Yesu. Sema fire, fire, fire. Sema amen, amen. Nguvu za giza zipo. Yesu aliomba. Yesu aliomba. Kwenye kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 3 na mstari wa 8. Vita za roho zilianzishwa na Yesu, sio mimi wala sio kanisa la sasa. Bible inasema mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Dhambi ni nini? Watu wengi hawajui dhambi na laana ni tofauti. Dhambi ni kuvunja sheria ya Mungu. The moment umevunja sheria, umetenda dhambi. Na dhambi dawa yake ni kuitubu. Haina dawa lingine. Kwa hivyo kama kuna dhambi ulifanya wiki hii ama ukafanya asubuhi, mwambie Baba nisamehe kwa jina la Yesu. Naye atakusamea. Anasema vile mashariki magharibi zilizo mbali ndivyo anakutenganisha na dhambi zako. Mungu amekusamea katika jina la Yesu aliye hai. Mtu yeyote asiwahi kukuambia mateso ulionayo ni sababu ya dhambi. Dhambi haina uwezo mkubwa wa kukufanya ulale njaa. Dhambi haina uwezo mkubwa ya kukufanya ukose kuolewa ama kuoa, ukose kutajirika. Dawa ya dhambi ni kuiungama. Kinachosababisha mwanadamu ateseke ni maagano yaliyofanywa, maagano uliofanyiwa na viapo ulizozifanyiwa. Hizo ndio zinafanyanga uteseke, lakini nazo zinaenda kuyeyuka katika jina la Yesu. Mungu alishughulikia dhambi kabla hatujaumbwa. Kama hujasoma Bible uzuri, rudi ukasome. Mungu alishughulikia dhambi kabla hatujaumbwa. Kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, mwana kondoo wa Mungu alikuwa amechinjwa akamwaga damu. Hapa alipokuja duniani ilikuwa ni dhihirisho tu lililokuwa limetendeka miaka mingi kabla ya sisi wanadamu kuumbwa. Sema amen. Na Bible inasema hivi. Bible inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa kuwa Ibilisi alivunja sheria ya Mungu tangu mwanzo. Kwa kusudi hili, for this purpose, kwa kusudi hili, kwa sababu hii, kwa sababu hii, mwana wa Mungu alikuja ili kuzivunja kazi za Ibilisi. Kazi ya Yesu ni kuharibu kazi ya wachawi kama iko kwa familia yenu. Kazi ya Yesu ni kuharibu kazi ya wachawi kama iko kwa biashara yako. Kazi ya Yesu ni kuvunja kazi ya kichawi kama iko kwa mwili wako. Kazi ya Yesu ni kuharibu kazi ya wachawi kama imeingia kwa mali yako na kama imeingia kwa utajiri wako. Kazi ya Yesu ni kuharibu kazi ya wachawi na kazi ya shetani. Hebu inua mikono yako, sema kwa jina la Yesu.
Kazi yote ya wachawi inayofanyika maishani mwangu leo iyeyuke na iishe. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Sema matendo ya wachawi, iwe ni ya majini ama ya mapepo ama ya vizunga ama ya roho chafu ama ya daimonia yoyote, malaika wa giza, kazi yote ya shetani inayotokea maishani mwangu iyeyuke katika jina la Yesu. Iachilie baraka zangu, iachilie mwili wangu, iachilie mboma yetu, iachilie utajiri wangu, iachilie katika jina la Yesu. Hebu sema napokea neema ya Bwana, napokea baraka za Bwana katika jina la Yesu. Hebu sema amen, amen. Yohana mlango wa 17 na mstari wa 15, Biblia inasema mimi Yesu anaomba. Haya maombi ya mlango wa Yohana mlango wa 17 ndiyo inaitangwa sala ya Yesu. Hii ndio inaitwa sala ya Bwana. Wanatheolojia na watu wa dini walikudanganya wakikwambia eti Baba wetu uliye mbinguni jina lako liinuliwe, akakwambia hiyo ni maombi ya Yesu. Hiyo sio maombi ya Yesu. Shetani anajua kufanya Wakristo waombe vibaya ndio wasijibiwe. Hiyo maombi si ya Yesu. Wanafunzi ndio waliuliza Yesu awafunze jinsi ya kuomba. Kwa hivyo maombi yale ni ya wanafunzi. Waliambiwa mkiomba ombeni hivi. Sala ya Bwana iko Yohana mlango wa 17. Angalia hapo ndipo maandiko yanasema na Yesu akaomba hivi. Hiyo ndio maombi ya Yesu. Hii ya Mathayo na Luka ni sala ya wanafunzi, wanafunzwa kuomba. Na akawaambia mnapoomba ombeni, Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke duniani jinsi yanavyotendeka wapi? Mbinguni. Utusamee makosa yetu kama vile tunafanya nini? Tuwasamehavyo. Kwa hivyo hapo amekufunga. Kama kuna mtu umemweka kwa moyo, hutaki kumsamehe, msamehe sasa. Ndio na wewe usamehewe katika jina la Yesu. Yesu anakusamehe vile ambavyo unawasamehe wenzako. Amen. Na kusamea mtu sio kumrudisha mahali alikukosea. Amen. Kama ulipomfungia kwa nyumba aliiba, msamehe, lakini usimwahi kumrudisha kwa nyumba. Sema amen. Unamhandle with care, right side where? Right side up. Unamwambia tulipokuwa marafiki tunakula pamoja, tunakunywa chai pamoja, ulinifungia ndoa. Lakini sasa nimekusamehe, ila kuja karibu karibu kila mara sitaki. Kusamea mtu sio kumrudisha kwa eneo. Kusamea mtu ni kumtoa kwa moyo. Sema amen. Unaacha kumtakia mabaya, unaacha kumuombea mabaya, unamtakia mazuri kila mara. Hiyo ndio kusamea mtu, wala sio kusahau. Kuna kitendo unaweza tendewa mpaka utasahau mpaka ukufe. Hata ukifufuka unaikumbuka. Hata kama ile ulinitendea. Sema amen. Kuna kitendo unaweza tendewa utamsahau mtu. Kwamba alinitoboa njicho na kisu wakati tulikosana na nimeokoka, nitamfanyaje? Maana nikiangalia kioo ninaona jicho langu lichongo na ninakumbuka ni yeye alinitoboa, nitafanyaje na kukumbuka? Kukumbuka unakumbuka, lakini kumsamehe unamsamehe. Maana yake haumtakii mabaya, haumuombei akufe na ajali, haumuombei waizi wamuue, haumuombei mabaya, lakini umemtoa moyoni, sio mzigo tena. Au wote ndio mbaya, mikosi haikufuati. Ukimtoa kwa moyo basi umemsamehe, lakini usimrudishe mahali alikuwa. Ulipomleta alikufanyia mabaya, ulipomleta hapo alikutendea mabaya. Amen somebody. Na mtu ambaye alikutendea mabaya ukimrudisha mara ya pili, kuna kuanga na uwezekano akumalize. Sema amen, amen, amen. Am I talking with somebody in the church? Haya ndiyo maombi ya Bwana Yesu, Yohana mlango wa 17. Maandiko yanasema mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu. Kwa hivyo sisi hatutolewi duniani. Yesu aliomba akasema nawaombea msitolewe duniani. Lakini Yesu anasemaje? Yesu anasema bali uwalinde. Uwalinde. Hebu sema kulindwa. Yesu alijua kuna kitu kinaitwa uofu na muofu. Sema amen. Mtu muofu ni mgani? Mtu muofu ni mtu mbaya. Mtu mbaya fulani ni mbaya. Akiniangalia ananitemea mate, anatingisha kichwa.
Ananitakia nife, anataka maisha yangu ikuwe mbaya, mtu muofu. Maandiko yanasema Yesu akaomba akasema, siombi watu duniani, lakini nakuomba watenganishe na wachawi, watenganishe na wauaji, walinde na magonjwa mbaya. Yesu anasema walinde na mabaya. Kuanzia leo Bwana akulinde na mabaya katika jina la Yesu. Jambo lote la kuletea mabaya litenganishwe na wewe. Hebu inua mikono, sema kwa jina la Yesu. Kinachofanya nilie, kinachofanya nipatwe na stress, nitenganishwe nacho leo, nitenganishwe nacho leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema kinachofanya nikuwe na stress, sema nitenganishwe nayo kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu aliye. Utafika kwa nyumba ukute Bwana alishatuma malaika wamefangia uchawi wote uliowekwa pale wakati ulikuwa umelala usiku. Katika jina la Yesu aliye hai. Utafika kazini mahali unafanyia kazi, utakuta pameandikwa promotion, utakuta pameandikwa mafanikio. Mungu amewaondoa wanaokuletea mateso na uovu na umbaya katika jina la Yesu aliye hai. Hebu jifunze roho katika jina la Yesu. Hebu kuwa shujaa wa Yesu katika jina la Yesu. Jifunze kuchukua mafuta ya upako unapaka kwa mlango wenye unapitianga. Jifunze kuamka saa 8 na dakika 20 na ngapi, unamwaga mafuta ya upako kwa madirisha mahali unalala, na unawaambia wambaya msinifuate katika jina la Yesu. Vitu zingine hutendeka wakati umelala. Sema amen. Maandiko yanasema mpanzi alipopanda mbegu ndipo mbaya alikuja mwizi akapanda magugu. Sasa wakati umelala ndipo mabaya inapandwa. Ole wako unayependa usingizi kama mkate. Watu wengi wanashikwa na roho za giza kwa sababu ya kuzaliwa kwenye familia ambazo zina desturi ya kuleta wanganga. Sema amen. Ulizaliwa kwa familia ambayo iko na desturi ya kuleta wanganga katika hiyo familia. Mganga ni mtumishi wa shetani, atakudanganya, atakwambia Mungu unayemuomba, hata sisi tunaomba Mungu kabla ya kazi yetu. Mwizi atakwambia kabla ya kuiba, hata mimi naomba God. But listen to me, not everybody says God, God is worshiping your God. Am I talking to somebody? Sio kila mtu anasema ninaabudu Mungu anayeabudu Mungu wako. Kuna wale ambao wanaabudu miungu mingine. Sema amen. Lazima muulize huyu Mungu unaomba ndio ningange, huyu Mungu unaomba ndio lete irisi kwa mboma, ni Mungu mngani? Huyu Mungu unaomba ukiiba usikamatwe na polisi, ukiiba usipigwe na bunduki. Muulize ni Mungu ngani huyo namuomba? Maanake Mungu wetu anasema usiue, usiibe, usifanye mabaya. Na yeye anaomba akafanye. Ni Mungu gani huyu anayelinda watu akifanya mabaya? Sasa watu wengi wanaopatwa na vifungo vya giza za kiuchawi wamezaliwa familia ambayo babu ama baba ama wazazi walishaleta mganga wa kienyeji katika hiyo mboma. Mganga akasindika nyumba. Naomba Bwana akukomboe leo katika jina la Yesu. Kusindika nyumba ni kupanda vitu katika shamba. Ni kupanda vitu. Kusindika nyumba ni kupanda irisi katika shamba. Bible inasema irisi zimejaa kwenye shamba na watu wameanza kuwa wazimu. Tusome Yeremia mlango wa 50 mstari wa 38. Mkipandiwa irisi akili zinakuanga punguani kidogo. Si lazima kuwa wazimu, lakini akili zinapotea potea. Twende kwenye kitabu cha Yeremia ili Bwana akukomboe leo katika jina la Yesu. Leo tuombe maombi ambayo utajianoint nyayo zako. Kama umekanyaga michanga iliyopandiwa hizi vitu, wakachinja kuku na wakamwaga damu pale na uliona na macho yako. Wakati ambapo ulioa, wazazi wakwambia lete mtoto, babu akasema lete mtoto tunyoe, na ukapeleka akanyolewa. Watu wengi vifungo vya giza zinawapata kwa sababu ya kualika wakala wa shetani katika mboma yenu. Kumbuka Bible inasema kwenye kitabu cha Zaburi mlango wa kwanza kwamba heri mtu asiyekwenda kwenye kusanyiko la wabaya, wala asimami kwenye njia za waofu. Ila furaha yake kwenye nini? Kwenye neno la Bwana. Anafurahia neno la Bwana. Kwa hivyo vifungo vingine zinatokea wakati umeitwa matanga, ambao unajua mtafanya vituko kwenye kaburi la waliokufa. Unajua watachinja mbuzi kwa kaburi, unajua watachinja kuku na nyote muoshwe na damu za kuku. Sasa Mungu anasema ukisimama kwenye kusanyiko la waofu unalaaniwa. Magumu inaanza kwenye maisha. Sio lazima Mkristo hali chochote. Sema amen. Mkristo hali chochote, wala Mkristo afai jinsi anavyotaka tu.
Kuna mavazi unaweza kuvaa, shetani akakufuatilia akifikiri wewe ni kazini yake. Do you understand what I'm saying? Wachawi wakakuroga maana yake wamewatengenezea madhabahu kwa mavazi tu. Kuna mavazi unaweza vaa, mchawi akajua hii ni dhabahu langu, anafanya uganga kwako hata kama hutaki. Kuna chakula unaweza kula, mchawi akajua hiyo ni maangano umekula. Sasa Mkristo hali chochote wala hanywi lolote, afai vyovyote, ahudhurii vikao vyovyote. Mkristo afanyi hivyo. Ukitaka Mungu akusaidie, kuna vitu unasema hili ni red marker, hili ni blue, hili ni green, hapa ni pa kuamka, hapa ni pa kuketi. Hebu piga Yesu makofi mazuri kama uko kanisani. Hebu sema amen, amen, amen. Hallelujah somebody. Jeremiah 50:38. Bible inasema ukosefu wa mvua unjuu ya maji yake. Ukitaka kushinda majini yaliyoletwa na mjomba kwenu, nisikize nikupe formula. Ukitaka kushinda majini yaliyoletwa kwa kampuni mahali unafanya kazi, unaweza kwamba utayatoa, manake ni ya mwenyewe na mwenyewe ndiye amekuajiri. Lakini ukitaka kuyashinda yasikufuate, kitu ambacho nakifanya, unaamrishanga maji ya majini ikauke katika jina la Yesu. Jini ni kama samaki linalokaa kwa maji. Kuna mapepo hawezi kukaa bila maji, na kuna mapepo hawezi kukaa bila fumbi, na kuna mapepo hawezi kukaa bila miti, na kuna mapepo hawezi kukaa bila milima, na kuna mapepo hawezi kukaa bila mabonde, kuna mapepo hawezi kukaa bila maji. Ukitambua haya ya kwetu yanayeyusha yeyusha watu damu. Mkikaa kama mnasikia mtu anasema damu limepungua na anakula vizuri. Mkikaa kama mnasikia mtu amekatwa kitu damu zinamwangika. Elewa hapa ni yale ya damu, ni yale ya vinywaji, yanaitwa majini, yanapenda kaa kwa maji. Sasa ukitaka kuyashinda unaamrishanga mito yao ikauke. Inakuanga kwa hewa, inakuanga kwenye maji. Unaamrisha maji na mito na maziwa na ocean za majini zikauke katika jina la Yesu. Ukiziamuru zikauke, zinakauka upande wa kwako, lakini wale wanayapenda inaendelea kuwa maji kule. Sasa unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Maana yake bonde la uvuli wa mauti ni mahali wachawi wanafanyanga sarakasi zao na mashetani yao na majini, na wanaweka tengo, wanaweka mitengo. Ukipita pale nyota yako inaanguka pulu. Ndio maana Daudi alielewa. Daudi alijua kujianoint. Daudi anajua kujianoint. Ndio maana mchungaji anayekataa ukijianoint, mwambie wale wa Yesu huwa wanajitia mafuta katika jina la Yesu. Wale wa Yesu wanajitia mafuta. Bible inasema jinsi gani Mungu alipomtia Yesu mafuta akatembea akiponya. Yesu akatembea akiponya na akifanya miujiza kwa mafuta aliyotiwa na ngodi. Daudi anasemaje? Bwana ndiye mchungaji wangu. Amen. Anaendelea kusema nini? Amenimiminia mafuta wapi? Kichwani wapi? Kikombe chake kinafanya nini? Kikombe kilichomtia mafuta kimefurika, sio katone, kimefurika kikombe. Sema amen. Kuna kitu kinaitangwa maombi ya kiunabii. Angalia mwenzako mwambie prayers of prophetic prayer. Mwambie prophetic prayer. Mwambie prophetic prayer. Maombi ya kiunabii inakuanga na ishara. Angalia mwenzako mwambie kuna kuanga na ishara. Ndio maana wachawi wanawashinda Wakristo, na Wakristo ndio mna nguvu nyinyi. Wachawi wamewashinda lakini mna nguvu kuwapita. Mchawi anafanyanga hivi. Mchawi anachukua fimbo kama hii. Sema amen. Akiichukua naangalia anakuta ulitoka Nairobi na ulikuwa umeshuka nywele na ulikuja kutoka Nairobi na Uber. Hizi pesa mmetoa wapi? Na wewe umezaliwa kwa nyumba ambayo haina kitu. Umefika nyumbani umebeba mamifuko malanga njisi makubwa. Umetoa pesa wapi ya kutengeneza nywele na kuvaa viatu zinamelameta? Mchawi anajua kanarudi kesho kutwa. Anaenda anatafuta fimbo ya kichawi. Akitafuta fimbo ya kichawi, mchawi si kukuchukia tu, mchawi hufanya matendo ya kiunabii wa kishetani. Anajua utapitia njia hii. Anasema anakuja kwa hiyo njia, anatengeneza kitu kinaitangwa net ya kichawi. Net ya kichawi ambayo inashikanga mlengwa peke yake. Akitengeneza net ya kichawi, watu wanaweza pita 1000, lakini aliyelengwa kama ni Faith. Faith akikanyanga, nyota yake ndio inakamata, maana ndiye anaitwa mlengwa. Kuna katika ulimwengu wa rohoni kuna mtu anaitangwa mlengwa.
Kwamba aliyelengwa ni mzaliwa wa kwanza, aliyelengwa ni mzaliwa wa mwisho, aliyelengwa ni mzaliwa wa katikati, aliyelengwa ni atakayeolewa kwa hiyo mboma hatazaa, aliyelengwa ni atakayeenda mjini hata faulu kule mjini, aliyelengwa ni yule ambaye atajaribu biashara za kila namna. Sasa mchawi anatengeneza catchment net, inakuanga diameter ya 4.5, diameter ya 9 na radius ya 4.5, anaitengeneza pale. Ukiangalia Biblia kwenye kitabu cha Ezekieli mlango wa 20, 20, 21 na mstari wa 21 inasema kuna mchawi mmoja aliyekuwa kiongozi wa nchi anaitwa mfalme wa Babeli, na mchawi anasimama kwenye njia panda, crossroad, anasimama pale, anajua wanaotoka east watapitia kwa crossroad, wanaotoka pande hii pia watakanyanga crossroad. Maandiko nasema anasimama kwenye mahali zinashikana njia, hapo hapo anatengeneza sasa catchment net chawi, radius 9 na radius 4.5 na diameter ya 9. Anachora, anatamka majina ya yule anataka kumlenga. Alitoka Nairobi, alikuja na ngari, alitoka Nairobi, tumeona akinunua vitu, ameleta simiti, ameleta mchanga, anataka kujenga nyumba. Wanachora. Wakichora wanaweka mstari. Wakiweka mstari wanasema hivi, Aki Kalunde wa Mwinzuka, yani ukipita hapo, hii kung'arang'ara yako na hizi pesa unabebanga zote sitaisha. Utateseka, utalia jicho moja, utateseka, sijui utakuwa mapara mapara, utakuwa matambalale, utaisha. Wanasema Kalunde, umesikia Kalunde, na wanakuita mpaka wanakuona umekuja roho yako. Sasa ile unaitwa ndio nasemanga uliota ndoto mbaya, uliota unameswa na nyoka, uliota unapanda mlima unashindwa, uliota mito inakupeleka, uliota upepo mbaya unakufunika, unaota unatembea lakini miguu ni mizito, unatembea ni kama kwa matope. Sasa hiyo ndio unaitangwa, unaitwa. Na ndio maana ukiota ndoto kama zile, amka, chukua mafuta ya upako, changanya na mate yako, paka kwenye kisingino na kwenye nyayo zako, ingine paka kwa kichwa na uso na kisongo, na useme anayenifuatilia na matamko yake na uchawi wake umrudie mara saba katika jina la Yesu. Mwisho wa ndoto mtu huamka. Mungu alitengeneza hivyo. Mwisho wa ndoto kila mtu huamka. Na Mungu alidesign namna hiyo ndio ukiamuka you do something about the dream. You understand what I'm saying? So many of you, you don't do anything. Anakuchorea radius ya kichawi 9 diameter na 9 diameter. Utakosa kupita hapo. Usipende kujidhihirisha sana. Ni vizuri kuonekana umekula vizuri, ni kuonekana umefaa, lakini usifae, usijibambe ya kuonekana. Sasa unaonekana, wanakutengenezea catchnet. Asubuhi anasema ukipita, ukipita, nakwambia unashikwa, unashikwa. Unarudi Nairobi unakuta mndosi mlikuwa mnasikizana, msikizani tena. Disemba hili, Januari hii tumeanza, kuna watu walirudi kazini wakakuta hakuna. Wengine walijifuta na wengine wakafutwa na ndoa zikavunjika. Sababu gani? Kuna watu walienda home wakakamatwa kwenye njia panda, wakakamatwa na neti ya kichawi. Na leo nataka nikusaidie katika jina la Yesu. Kama ulikamatwa unafunguliwa. Next time utaenda ukiwa na akili kidogo. Sema amen. Dalili za mtu aliyekamatwa kwenye neti ya kichawi, dalili za mtu aliyekamatwa. Unaanza kufanya vitu na zinakosa kutimia. Unaanza biashara inakataa. Unaanza ndoa, uhusiano unakataa. Unaanza madawa upone inakataa. Kila kitu unafanya kinakuwa hakiwezi kikaonekana. Unatia bidii lakini ufanikiwi. Elewa uko kwa neti ya kichawi. Unahitaji maombi makali, sio maombi yale tu. Kuna maombi ambayo nayafungua mwaka huu mabaya tu. Angalia mwenzako mwambie mabaya tu. Yale hayacheki. Yale ni kuweka mtu kwa paipai. Kufunikia mtu kwa paipai tu. Andui tunamfunika pale kwa paipai. Shauri yake. Uambie ni hatari kuroga mtoto wa Jesus Liberty Church. Sema amen. Wewe ukiona waambie mimi naenda Jesus Liberty Church usiniroge. Utafanywa paka tu. Utaanza kurukaruka miti. Anakuuliza ulitoa nguvu, unamwambia sina nguvu lakini babangu anayeniombiria. Aki nikimtanja mara tatu utaisha, utakuwa kuku. Unamwambia Uniache tu. Umwambie sasa nimesema siingizi tena kwa mchanga, nitangeuze kuku tunauza sokoni. Mbuzi buchari. Shauri yao. Unategwa tengo moja, unajaribu mambo yako yalikuwa yanaenda vizuri, hayaendi tena. Lakini ilikuwa inaenda vizuri hapo awali, unaweza kusema nilikuwa sawa. Sasa hivi ni maombi ya Jeremiah, sasa hivi ni maombi ya Elia, tutaita moto kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Sasa hivi ni maombi ya Elisha, tutafumbua mafumbo kwa jina la Yesu. Yaani maombi tulionayo sio yale ambayo ni ya kupembeleza. Achilia watu wangu waende. Inua kidole, sema Farao, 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 achilia watu wangu waende. Waambie utaachilia biashara yangu, utaachilia ndoa yangu, utaachilia utajiri wangu, utaachilia pesa yangu. Hebu sema Farao, achilia watu wangu waende. La sivyo tunatuma chawa, tunatuma viromboto, tunageuza maji na kuwa damu na wataikunywa. Tutaita viromboto kwao. Zile panya waliotuma kwako tunarudisha kwao. Zile komba mwiko waliotuma kwako tunawarengeshea. Yule panya aliyetumwa tunamrudishia. Yaani Farao ataachilia tu. Alikuja kwa biashara akachukua kitu kamoja, ndio kanasababisha usiuze. Alikuja kwa ndoa akabeba kinjiko yako, ndio inasababisha mume akuli, unapika chakula anaangalia tu na akuli. Number 2, roho ya kukwama kwama unakuanga nayo. Roho ya kukwama kwama. Roho ya kukwama, unaanza kitu kinakwama. Unaanza deal inakwama. Unaanza biashara inakwama. Unaanza uchumba, badala ya kuwa na chumba, uchumba unakwama. Yaani kila chochote unakwama tu. Ukiona una roho ya kukwama kwama, airisha airisha, njoo kesho kesho, njoo kesho kutwa, airisha airisha, leo ushafuka neti za kichawi. Leo Bwana asikate kate na siondoke na sikuachilie katika jina la Yesu aliye hai. Mtu mmoja aseme amen amen. Mwaka huu utafaulu in Jesus name. Kufaulu sio lazima uwe na mshahara mkubwa. Kufaulu sio lazima ukuwe na biashara kubwa. Kufaulu sio lazima ukuwe umesoma sana. Kufaulu sio lazima ukuwe na marafiki wengi. Huu mwaka utafaulu katika jina la Yesu. Jua likitoka likitua itakuwa inahesabu mafanikio yako. Jua likitua linahesabu mafanikio yako, linahesabu baraka zako kwa jina la Yesu. Hey, sema mwaka huu nitafaulu kwa jina la Yesu. Ishara nyingine ya kurogwa na ulifuka neti ya kichawi ni kukosa amani hovyo hovyo. Mama na mke, mke na mzee mko kwa nyumba, ghafla amekasirika, watoto wanaingia chini ya kitanda. Kasirika bure tu, hujakosewa lakini umenuna. Roho ya kukosa amani. Siku moja Nehemia ako mbele ya mfalme wa Texas. Nehemia anaulizwa, mbona umekosa amani namna hii? Ni kitu gani kimesababisha? Kuna nchini moja inaitwa Apolioni. Angalia mwenzako mwambie nchini Apolioni. Iko kiwango cha principality and demons ambazo zinatawalanga maeneo. Na eneo inaweza kuwa ndogo kama ili tuko nalo, ama eneo likakuwa kubwa, inaitwa territorial demon. Inaitwa Apolioni. Iko kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 11. Mlango wa 9 samani, mlango wa 9 mstari wa 11. Inaitwa Apolioni Abaddon. Ukitaka. Jini hili kazi yake ni vitu mbili. Number 1, huwa linachafua. Linachafua mikutano, mnakosa kufikia hatima ya mkutano. Mnaitana mkuje muongee kitu kwa nyumba ama muongelee jambo fulani ya familia, mnaenda bila kusikizana. Kwanza mnakosana. Inaitwa Apolioni. Unaita mumeo ama mke wako, njoo tupangie watoto vile watasoma. Mnaketi kwa meza. Before you finish it, coffee. Mnamaliza vibaya mikutano. Kazi ya jini hili ni kuchafua. Linapendaga kuchafua. Na namba 2, mkilala usiku nchini hili likitaka muamke mna roho ya kukosa amani. Likitaka muamke mna roho ya kukosa. Namba 1 ni kuchafua. Siku mtakaa kwa nyumba muone hamusikizani, elewa kuna jini Apolioni linafanya kazi. Lakini namba 2 linafanya hivi. Mume na mke wanalala vizuri usiku, walikuwa hata wameangana vizuri. So mnaenda kulala mkiwa na amani wote. Amani. Lile nchini linakuja usiku mkiwa mmelala, linapepeanga juu ya mahali mumelala, anga la nyumba yenu lina nyamba.
Huwa lina nyamba. Asubuhi mkiamka hata salamu hakuna. Ukienda kazini hauna mood. Lile jini linatumwa likuharibia ushirika, uhusiano na likufanye mkosane na mbosi. Inua mikono yako juu, sema Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, mitengo yote niliyotengwa naomba ukanitolee kwa jina la Yesu. Kukosa amani. Ukiona mtu anakosa amani bila sababu, ameruka mtengo wa kichawi. Number 2, kukosa amani bila sababu maalum. Hiyo nilikuwa nimelisema. Kukosa amani bila sababu maalum. Number 3, kukosa furaha ambayo ina karibu na kukosa amani. Mchawi anajua furaha inaweza kukufanyia vitu mingi sana. Herodia alisema atakayecheza andansi vizuri mbele yangu nitampatia hata kama ni nusu ya ufalme wangu. Na msichana wa Herodia akacheza, akaitisha kichwa cha nabii. Manabii tulianza kuchukiwa kitambo, lakini hatuogopi. Sema amen. Akaitisha kichwa cha nabii anaitwa Yohana nani? Mbatizaji, nabii aliyetangulia Yesu. Sasa ukiwa na furaha sana, kuna vitu unapatanga tu. Kuna vitu unapatanga, kuna zawadi unapata ukiwa wa furaha. Lakini ukiwa mtu wa kununa hata ukaribishangwi. Mungu akupatie uso wa furaha leo kwa jina la Yesu. Sema amen. Kuumwaumwa mara kwa mara, yani mtu ambaye anakuwa ni mtu wa kuumwa humwa mwili, analia tumbo, analia mgongo, analia ngoti, analia kichwa. Mtu wa kuumwa magonjwa, unakuwa mtu wa pingamizi za kupona. Utumie dawa uponi, unabadilisha hospitali uponi. Elewa ulishafuka tengo la kichawi, unatakiwa uombewe maombi ya fire. Listen to me, child of God, listen me carefully. Maandiko yanasema many are called. Hebu angalia mwenzako mwambie many are called. Mwambie wengi wameitwa, but very few are chosen. Do you understand what I'm saying? Katika miaka tulionayo, kila mtu ni pastor. Kila mtu ni nabii wa moto. Kila mtu ni nani? But listen to me, child of God. Not everybody who is called is chosen for your problem. Can I repeat what I'm saying? Not everybody is being called by God, has been chosen by God for your problems. There is somebody whom God has chosen for your problem. But many are called by God, and they are pastors, they are prophets, they are evangelists of fire. And you can say, huyu anahubiri, wacha nilipe sijui niende Nakuru, wacha nilipe sijui niende Thika, wacha nilipe niende Mwingi ama Machakos, naenda Mombasa, sijui nilipe niende Nairobi, niende Eldoret, sijui niende Bungoma, ndipo nimesikia mhubiri. Listen to me, so many people have been called by God and genuinely called. Wameitwa kabisa na Bwana, but very few are chosen for your problems. Did you hear what I said? Amen, somebody? So if very few are chosen for your problems, how you detect them? How do you understand huyu aliitwa kwa ajili ya shida zangu? Huyu ndiye aliyeitwa. Listen, wakati ambapo Nikodemo alimsikia Yesu akihubiri, Nikodemo aliacha Ufarisayo, akaenda kwa Yesu na usiku. Akamwambia, vile umehubiri Bwana, vile nimesikia ukiponya, vile nimesikia ukiongea, you are different. Na nimesikia ukinigusangusa moyoni. Nikodemo akamwambia Yesu, what can I do to enter in the kingdom of God? Nikodemo alitambua huyu ameitwa sababu yake. Mtu ambaye unamsikia akitanja mambo yako na hujamwambia, anatamka mahitaji yako hujamwambia, that person, there is a probability. Angalia mtu mwambie, there is a probability. Now, there is a probability ukisikia mtu anatamka kitu kilicho moyoni kwako, kitu ambacho unapitia pitia kila siku, there is a probability huyu mtu ameitwa kwa ajili ya maisha yako. Did you hear what I'm saying? There is a probability mtu huyu anatamka mambo haya singemwambia, anatamka tamka vitu ambazo ni za kwangu. Huyu mtu nikikaa naye nitafanikiwa pale mbele. Am I talking with somebody in this church? Am I talking with somebody in this church? Amen, somebody. He may not call you because many of you don't register in the spiritual. Ndio mhubiri akuite, unakuanga register, umeregister kabla ya mahubiri. Una register in the spiritual before the preachings. I will tell you how to register. Ili mhubiri akuite akwambie mambo yako, you register first in the spirit. Ndio akisimama mbele majina yako anaiona uliregister, ndio anaitana fulani njoo. Shida. You register in the spirit before prophecy. Na wengi wa register, so we speak them generally. Ukisikia mtu anaongea mambo ambayo unayapitia, hata kama hajakuita, elewa huyu is chosen for my destiny. Inua mikono yako juu, sema Baba, nitumie destiny connector kwa maisha yangu.
Kumaumwa mara kwa mara na uponi, magonjwa yale ya skin dawa na ile magonjwa iko na akili, ukipata pesa ndio inakuja. Unatumia pesa yote kwa magonjwa, uelewe kwamba ulishafuka njia za wachawi, unahitaji ukombozi kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Kushindwa kufika malengo ya maisha yako. Kuna watu ukifikiria kitu kinatendeka. Ukifikiria kwenda ushangu unaenda bila shida na unarudi Nairobi bila shida. Ukifikiria kujenga, materials za kujenga zinakuja vile uelewi. Unanielewa? Ukifikiria kwamba nitaweka biashara unakuta imewekeka tu. Yaani kuna mtu ukiwaza kitu nitaoa mwaka huu, unaoa bila pingamizi. Lakini kuna mwingine ukiwaza kitu bwana, yaani unashangaa ni kina nani wanasikianga kwa akili zako. Kinazuiliwa mpaka karibu kuzeeka. Inua kidole sema mnanitakia mabaya, mtazeeka, haitanipata kwa jina la Yesu. Nasema amen, amen, amen. Kushindwa kufikiria malengo ya maisha yako, na unajua natakiwa nini, unajua nafaa kufanya nini, unajua nafaa kufanya nini, kupeleka mtoto shule gani, kupeleka mtoto college gani, unajua nataka biashara, unajua nataka cheo, ninataka mshahara wa namna gani, lakini haufikii malengo. However, kuna watu unaona wanapata vitu kwa urahisi rahisi. Mungu leo akuinue katika jina la Yesu. Ukifikiria jambo litokee, ukifikiria jambo litendeke, in the mighty name of Jesus. Apigia Bwana Yesu makofi kama uko kanisani. Hallelujah. Jambo lingine ni kukosa ajira. Kukosa ajira, kukosa kuajiriwa. Hebu sema amen. Kukosa kuajiriwa. Hata kama stakabadhi zako zinasoma vizuri namna gani, hata kama umepita kiasi gani, hata kama umefanya college, kuna nchini moja linaitwa nchini Murafali. Hebu sema nchini Murafali. Nchini Murafali linaacha mtu anasoma, anapata degree, anapata ujuzi fulani, lakini linamzuia kufanikiwa kupata kazi. Ama unafanya kazi opposite ya kile uli waste a lot of energy ukisomea. Unafanya kazi opposite, unakuta unafangia kampuni na we ni caterist. Unakuta we ni caterist na uko dereva. Unakuta we ni driver na unabeba mangunia mahali fulani. Linasababishanga mtu kwenda opposite. Unakuta umesoma lakini haujapata kazi. Uko na degree lakini kazi hakuna. Unafanya kazi tofauti na chenye ulisomea. Mungu aliue. Kwanza likufe. Inua mkono juu sema likufe. When we say die, we mean bringing something to a state of non-existence. You revoke that thing, inakaa kama haijawahi kuwepo. Am I talking to somebody here? Until you know the meaning of something, you can never pray well. Huwezi kuomba vizuri kama hujui maana ya neno. Utakuwa unaomba vibaya. So wakati tunasema let evil spirit die, tunamaanishanga likae kama halija kuwepo na kazi yake ifanish, ikwishe kama haijawahi kuwepo. Hebu inua mikono sema every evil spirit following me, sema die in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hebu sema, inua mikono sema die, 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 die. Kukosa mfuto, attraction. Remember, nyota inaletange mfuto kwenye maisha ya mtu. Nyota ni kama nyota iliyowaka usiku mahali kuna giza. Utakuta vindundu zinaenda mahali kuna mwangaza. Nyota inakuanga na attraction. So nyota yako ikaibiwa na ikafunikwa, hauna attraction tena. Hakuna mtu hana mwenyewe. Am I talking to somebody in the church? That's what the Bible says, I am fearfully and wonderfully. Sasa kima chako kina mtu, ni vile amefunikwa hakuoni. Kima chako kina mtu, ni vile mwenye ambaye anakutakiwa kuja kwako kuna separation katika ulimwengu wa roho. Mshatenganishwa. Alafu unaweza kusema wanaume wadogo. Nani alikwambia tuko wachache duniani? Nani alikwambia wanaume ni wachache? Hakuna. Ni roho imetokea nasema wanaume ni wachache, na ikatokea ikasema siku hizi hakuna kazi. And then you confess. The moment you confess, hiyo roho ya kukosesha mtu kazi inakupata. The moment unasema siku hizi hakuna wanaume, roho ya kukutenganisha na wanaume inakuingilia. Kuanzia leo anza kusema kuna mwanaume niliyeumbwa sababu yake, kuna mwanamke niliyeumbwa sababu yake, na ananitafuta, na siku atanipata, atanikumbatia.
Anza kusema kuna kazi yangu na nitaipata katika jina la Yesu. Kuna kazi, mnasema hakuna lakini yangu ipo, nitaipata. Ask and shall be given. Seek and you shall find. Knock and it shall be open for you. The problem ni kulala kwa nyumba. Usilale kwa nyumba kama una kazi. Mtu mwenye hana kazi anakuanga na kazi ya kuamka na kutembea na kutafuta. Hiyo ndio kazi ya mtu mwenye hana kazi. Lakini unakaa kwa nyumba unasema siku hizi hakuna kazi. Kukosa mfuto, attraction. Unaenda kwa interview, unasikia wenzako wamechukuliwa, uchukuliwi. Unajaribu kuweka biashara, wengi wananunua kwa wengine, wanaacha kwako. Unakosa mfuto, unakosa mfuto. Leo nitakutia mafuta ambao nitaitamkia katika jina la Yesu. Mfuto ukurudie maishani mwako. Hebu sema ameni, mwana wa Mungu. Kutokubalika, kutokubalika. Do you know there is a demonic rejection? Roho ya kukataliwa lakini ni ya kishetani. Haukubaliki. Unakuta watu wote duniani, even your own family. Kataliwa na family lakini kubalika na watu wengine. Kukataliwa na watu wengine lakini kubalika na family. Lakini sasa unakataliwa, unakataliwa na utajiri, unakataliwa na afya, unakataliwa na mali, unakataliwa na promotion ilikuwa yako lakini ikapewa mtu mwingine. Unakataliwa na kupona. Mwingine alitumia dawa hizo akapona, we uponi. Kuna roho ya kukataliwa ambayo ni setup ya wachawi. Bwana akuondolee hiyo roho katika jina la Yesu aliye hai. Hebu sema amen, amen, amen. Kumbaki ulivyo miaka nenda miaka rudi. Kumbaki ulivyo miaka nenda miaka rudi. Please, nikisema haya mambo yaangalie na roho sana. Unabaki vile mwaka jana uko hivi miaka 5 iliyopita. Usongi mbele wala uendi. Una roho inaitangwa stagnation. Kumbaki vile ulivyo miaka nenda miaka rudi, haki ama na wewe hata ama hiyo plot angalau upate change. Unambaki biashara ni vile ilivyokuwa, mshahara vile, kila kitu vile. Mungu akusaidie upate mabadiliko ya baraka. Unambaki vile ulivyo miaka nenda miaka rudi. Hebu sema amen. Kutodumu katika mahusiano. Hawa wanaongelea wale ambao mnachumbiana ama ndoa umeolewa. Ndoa inakufa tu. Unaacha na kuachwa. Unakuwa na mahusiano na mahusiano yale yanaisha. Yaani unakuta undumu kwa mahusiano. Hata deal unaanzanga na kwisha. Deal unaanzanga naisha. Sponsor huwezi kudumu naye. Sponsor. Mtu wa maana kama hakuna mtu anaweza kwenda next level without connection, hata kama unaitwa nani. Unahitaji connection ndio uende mahali unataka. Hata kazi unataka ni mtu anafaa kukuambia liko wapi. Lakini sasa shetani na wachawi hawakuweki kwa ma connection, haukai kwa deal. Inaondoka, inaisha. Unapata mtu wa kukusaidia anaondoka. Kuna uchawi unafanya kazi, unahitaji nabii ambaye anaelewa mambo haya akuondolee katika jina la Yesu. Sema amen, amen. Kwa wanawake na wasichana wetu warembo na wamama, kukosa hedhi ovyo ovyo, ama inakuja mbadiliko mbadiliko. Unakuwa na kitu ambao huwezi kujua ni lini. Huwezi. Na ni wachawi wanakufanyia hivyo ndio usiwahi pata mtoto. Unakosa hedhi, hali ambayo huelewi. Ukipata pesa haikai kwa mfuko, ni kama mikono yako inakuanga highway ya pesa zikienda kwa wengine. Ukipata pesa haikai kwa mkono. Eri patokee case kwa chifu upeane. Eri itokee case kwa police post upeane. Eri kutokee magonjwa isiyokuwa na signal. Unapata pesa haikai kwa mkono, haikai kwa mfuko, haikai kwa account. Kuna mahitaji, ninasemanga kuna mahitaji na kuanga na akili. Kuna magonjwa iko na akili. Inaweza kujua wakati umelipa mshahara ndio mtoto anaanguka anajivunja mguu. Inaweza jua umepata pesa ndio unasikia sijui mama amepelekwa hospitali aongei. Lakini kabla hujapata pesa hakukuwa na magonjwa. Elewa unafuatwa. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema mapepo mnanitazama nikipokea baraka, sema na wafanye vipofu, na wafanye vipofu katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Amesema amen, amen, amen. Wengine ni kupatiwa promises na asiwezi kutimia. Nitakulipia nyumba kuanzia sasa, usijali. Uliahidiwa ukitoka form 4 utapewa kazi na hukupewa. Uliahidiwa ukitoka college, mwenye alikuahidi atakupea kazi akaama mjini. Ukiangalia pattern ya maisha yako, unapeangwa promise and they never mature. May the Lord set you free today in Jesus' mighty name. Hebu inua mikono yako sema Bwana aniweke huru katika jina la Yesu. Hiyo sadaka umetoa ikutangulie kwa jina la Yesu.
Na chenye umeahidiwa kitokee. You understand very well hata the next person atakaye kuja kuniahidi atanipea pesa, unajua atakupea. You know it. Even you know from your heart kwamba mimi napeangwa ahadi na sitimiangi. Hiyo madhabahu uliojengewa inaingianga promises zako. Leo isambaratike katika jina la Yesu. Leo isambaratike katika jina la Yesu. Promises zenye umepatiwa kama zingetimia leo, ungekuwa unaendesha gari yako. Promises zenye ulipatiwa kama waliokupea promise wangekuwa hai leo, ungekuwa mbali sana. Lakini kila mara ukipewa promise, anayekupea heri akufe isitimie, heri aame isitimie, heri mkosane akuweke blacklist. Unapewa ahadi zisizotimia. Ulivuka mitengo ya kichawi, ulitengenezewa cabinet ya wachawi, radius 4.5, diameter 9. Akaketi bila nguo, akaangalia mbaramwezi, akaita jina lako mara 6, mikosi na balaa zikaingia kwa promise zote ambao unapewa. Aliyechukua promise yako mahali alipo, tunamtumia fire. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema ahadi zangu njoo. When someone is giving you a promise, sio huyo mtu. Wanadamu kwa kawaida si wazuri. Mwanadamu si mzuri kwa kawaida. Kama Mungu hayuko, ukiachiwa wanadamu watakukula nyama. Amen. They are not good people. But when you hear someone anakuambia njoo nikupatie, kuna tupesa nisika kwa mfuko sijui ni nini. 50. Namwambia Faith, shika hii 50. Sio mimi nimepeana, ni kitu kimeniingia. Nikijirudia atairudisha 50 yangu. Nikirudi kwa mwanadamu, haki nitampokonya. Nitamwambia lete pesa yangu. Lakini sababu niko na roho, hairudi. Ukisikia mtu amekuahidi something in your life, hata kama aliongea kama wazimu na amesema nitakufanyia hiki, jifunze kuelewa sio mwanadamu anaongea, anga yako na Mungu ndiye anaongea kwamba hiyo kitu ni chako. Anza kukifuatilia, fuatilia, fuatilia, hata akifa utakipata katika jina la Yesu. Every promise ambayo ushapewa, ahadi yoyote, hata kama alikupatia akiwa mlevi, hata kama alikupea ahadi akiwa mlevi, hata kama alikupatia ahadi akiwa amechanganyikiwa, akakwambia nitafanya hivi na hivi, ninaita mbingu katika jina la Yesu, ninaita anga na pengo, ahadi yako ikatimie katika jina la Yesu aliye hai. Hebu sema amen, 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 amen. Unapewa promise ambayo ingebadilisha your life, adui anakuja na mitengo anaiondoa. Promise ambayo ingekuchange face, adui anakuja anaiondoa. Inua kidole, sema leo ndio mwisho wa kupewa ahadi na zinakosa kutimia. Sema leo ndio mwisho. Sema leo ndio mwisho wa neti ya wachawi kukamata maisha yangu. Simama kwa miguu yako in Jesus mighty name. Hallelujah.